China leo Ijumaa imeishutumu Marekani kwa kuanzisha vita kubwa vya biashara katika historia ya uchumi wa nchi hizo mbili, huku nchi hizo zikiwekeana vikwazo vya ushuru wa bidhaa wa mabilioni ya dola. Utawala wa rais wa Marekani Donald Trump umesema asilimia 25 ya ushuru unalenga makampuni 800 yanayozalisha bidhaa mbalimbali kutoka China. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China amesema nchi yake inalazimika kujibu mashambulizi kwa ajili ya ushawishi wa taifa na watu wake. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani yuko Korea Kaskazini kwa ajili ya mazungumzo zaidi kuhusu kumaliza kabisa programu za silaha za nyuklia, huku kukiwa na taarifa kutoka shirika la upelelezi la Marekani kwamba kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un anaendeleza miundombinu kwa ajili ya programu hizo. Pompeo anafuatilia kuhusu ahadi alizotoa kiongozi wa Korea Kaskazini kwenye mkutano wa mwezi uliopita na rais wa Marekani Donald Trump akidai kuachana na harakati za nyuklia katika peninsula ya Korea. Idadi ya vifo katika boti iliyokuwa imebeba watalii iliyozama huko Thailand imeongezeka na kufikia zaidi ya 20. Ajali hiyo imetokea katika kisiwa cha Phuket na kundi la waokozi linajaribu kuwapata watu 29 ambao hawajulikani walipo. Hata hivyo, jeshi la majini la Thailand linasema wazamiaji wamepata miili kadhaa katika boti hiyo iliyozama kwenye bahari. Boti ilikuwa imebeba watu 105 wakiwemo watalii 93, wafanyakazi 11 na mwongozaji mmoja wa safari. Takriban watu 12 wamelazwa hospitali. Na Mexico inaomboleza vifo vya watoto 24 waliouawa na milipuko katika maduka ya fataki kwenye mji kaskazini mwa mji wa Mexico. Baadhi ya wafanyakazi wa shirika la uokozi waliojitokeza kusaidia nao waliuawa katika tukio hilo. Majengo manne yaliharibiwa na mlipuko ambao pia ulijeruhi watu 40 kwenye mji wa Tultepec.